Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi bini'amatihi tatimmu as-salihat. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin sayyidi as-sadat wa ala alihi wa sahabatihi السادة الهداة الثقات، أما بعد. إن أنت أكثرت الصلاة على الذي أثنى عليه الله في الآيات وجعلتها وردا عليك محتما لاحت عليك دلائل الخيرات. الأمر أعظم من مقالة قائل. موقف na majlis ni makubwa zaidi kuliko mwenye kuzungumza. Lakini sisemi tumeombwa, tumeamrishwa ni ndugu zetu tuzungumze yale ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala atatuwafikia kuyazungumza. Na walillahi alhamd, alhafl yazdahi biadduat aljami'ina lilulumi walma'rifa. Hafla imepokea duati wengi hapa ambao wana maarifa zaidi na wana ujuzi zaidi kuliko sisi. Pale ambapo tutakosea patarekebishwa, na pale ambapo patakuwa ni pasawa, insha Allahu taala tumuomba Mwenyezi Mungu atunufaishe napo. Tumekusanyika kusikiliza tarikh ya mmoja katika ulama hadhihi al-umma, mmoja katika ahlu baiti Rasulillah, al-Imam Muhammad bin Suleiman al-Jazuli, ambaye tutaizungumzia tarikhi yake tuliopitia iddat maraji', ambapo tumeona ulama wamemzungumzia kwa upana na kwa urefu, na insha Allahu taala tutatabaruku na yale ambayo kwamba tumeona katika vitabu vya tarikhi. Ila tu ni kwamba kabla an naftaha albaba ala misra'ihi, kabla mlango hatujaufungua, kwanza tuiangalie Al-Quran wa tashyidihi libina'i salihin. Qur'ani namna ilivyofanyia tashyidi jengo la watu wema, ilivyotaja watu wema, na watu wema waliotajwa ndani ya Qur'ani si mitume tu. Qur'ani imetaja mitume na imekariri kuwataja mitume, na unaposoma mahala kwingine katika Al-Qur'anul Karim, pengine ukisoma aya ya 163 katika Suratun Nisa, utaona aya moja imetaja mitume 11. Mitume 11 dhukirat asma'uhum fi ayatin wahidatin. Ukisoma Suratul An'am, wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumihi narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka hakimun alim. Aya hii wal ayatu allati ba'daha, utaona kuna silsila ya mitume 18 wametajwa kwa kufuatana. Mitume 18 wametajwa mahala pamoja kwa kufuatana. Qur'ani imetaja mitume, na Qur'ani vile vile imetaja wasio kwa mitume, na wengine ni wanawake. Qur'ani imemtaja na Maryam karibu mara 34 katika Qur'ani, bali kuna sura nzima, Suratu Maryam. Umsome na Maryam umuone istifa Mola Subhanahu wa Ta'ala alompa na Maryam. Na ukisoma katika Surat Al-Imran Utaona inna Allaha astafaki wa tahharaki wastafaki ala nisa'il alamin. Takarrara al-istifa, inna Allaha astafaki wa tahharaki wastafaki ala nisa'il alamin. Idhan fahunaka ibadun mustafaun, kuna waja ambao Mola Subhanahu wa Ta'ala amewachagua, min al-anbiya wa min ghairi al-anbiya, katika manabii na wengine si katika mitumi, lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala, Allahu yastafi min almalaikati rusulan wa min an-nas, Mungu ana istifa na amewachagua kadha wa kadha katika waja ambao kwamba mmoja ni huyu tutaka kusikia tarehe yake ilikuwa namna gani, al-Imam Muhammad ibn Sulaiman al-Jazuli. Kutaja tarikhi za watu wema ni kitu muhimu sana. Al-Sheikh Abdul Fattah Abu Ghudda alikuwa mwanachuoni mkubwa katika ardhi ya Saudia, na alikuwa mashrabuhu mashrabuna watijahuhu tijahuna. Al-Sheikh Abdul Fattah Abu Ghudda huyu ni katika waandishi walioandika sana, na moja katika kitabu chake ni Safahatun fi sabri al-ulama ala tahsili al-ilm, kitabu muhimu talibul ilm akipate akisome. Safahatun ni safha ambazo kwamba zungumzia katika kusubiri watu katika njia ya kuisoma ilmu. Ndani ametaja tarikh za ulama kadha wa kadha na zile shadaidu tahsili walipambana nazo, lakinnahum lam yatarajau qida anmula, hawakurudi nyuma, waliendelea wakawa ni wao na ilmu, ilmu na wao, ila akhir a'marihim. Sheikh Abdul Fattah Abu Ghudda ameandika mpaka al-ulama al-uzzab, wanaozuoni waliokuwa mabachela ambao kwamba hakuoa, akataja iddata ulama katika kitabu chake al-ulama al-uzzab, akimtaja al-Imam an-Nawawi, akamtaja al-Imam az-Zamakhshari, akataja silsila min al-ulama, wanaume na wanawake, ambao wanaume hawakuoa na wanawake hawakuolewa, na walikuwa ni ulama wakubwa. Maana kumtaja Sheikh Abdul Fattah Abu Ghudda, ana maneno ambayo kwamba yana taathiri ya hali ya juu kwa mwenye kusoma. Asema alhikayat junudun yuthabbitu Allahu biha quluba ibadihi almu'minin. Alhikayat, tunapokaa kusoma hikaya za watu wema, tunapokaa kusikiliza hikaya za watu wema, imamu fulani alikuwa namna kadhaa, imamu fulani aliishi namna kadhaa, imamu fulani alifanya kitu kadhaa. Hadhihi alhikayat, Sheikh Abdul Fattah Abu Ghudda asema junud, hawa ni askari. Yuthabbitu Allahu biha quluba ibadihi almu'minin, Mwenyezi Mungu kwa zile hikayati ambazo kwamba twazisikia, Mwenyezi Mungu hutupa thabati katika nyoyo zetu. Kasikia maimamu sabra waliokuwa nayo, maimamu shida waliopambana nayo katika kusoma, maimamu mitihani mizito waliopambana nayo. Kwa hiyo utaona haya maneno maana yake ni hayo, alhikayatu junudun yuthabbitu Allahu biha quluba ibadihi almu'minin. Hizi hikayat ni junud ambao kwamba Mungu huzipa thabati zile nyoyo, na ndio Mola akakisirisha ndani ya Qur'ani kutuelezea hikaya za waja wema. Suratu Yusuf imemzungumzia Yusuf na ndugu zake na yaliokuwa mpaka mwisho, laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab. Katika kule kusimuliwa habari zao Yusuf, yeye na aliokuwa na ndugu zake, yeye na aliyompata, yote ndani kuna ibra. Laqad kana fi qasasihim ibra liulil albabi ma kana hadithan yuftara. Hili ndilo lengo ambalo limetukusanya kusikiliza habari za mmoja katika rijalullah. Udhkur haditha as-salihin wa fadlahum fabidhikrihim tatanazzalu ar-rahmatu wadhkur fadailahum tanal barakatihim wa quburahum zuraha idha ma matu. Al-Habib Ahmad ibn Abi Bakar ibn Abdullah ibn Sumait sahib Zinjibar, babake Al-Habib Umar bin Sumait ambaye alikuwa ni mwanachuoni mkubwa katika wanazuoni waliopatikana kwetu huku, alioandika kitabu Manhalul Lurrat. Manhalul Lurrat, kama nataka kujua Al-Habib Ahmad ibn Abi Bakar bin Abdullah bin Sumait alikuwa na kilo ngapi, isome Manhalul Lurrat utamfahamu alikuwa ni mtu ana uzito kiasi gani. Ameandika katika baadhi ya vitabu vyake tarikhi za watu wema, thumma istashhada bihadhaini albaytain, kisha Al-Habib Ahmad akataja beti mbili hizi, udhkur haditha as-salihin wa fadlahum, taja habari za watu wema na fadhila zao. Udhkur haditha as-salihin wa fadlahum fabidhikrihim tatanazzalu ar-rahmatu, kwa kule kutaja watu wema rehema za Mwenyezi Mungu zashuka. Al-Habib Ahmad ibn Abi Bakar ibn Abdullah ibn Sumait, ambaye ndiye mwenye ile kasida maarufa sana, nad'uka la nad'u siwaka ilahana faltuf bina waj'al ridhaka shi'arana, kasida ambayo aliandika fi alharbi alalamiyyati athaniya, katika vita vya dunia vya pili, baada ya mambo kuwa yamekuwa ni mazito, ndo akaandika tawassulati zile. Tumaliza, tutasikia.
Sheikh Mahmud, hukunipangia muda nizungumze mpaka kiasi gani? Nisije nikapita mipaka. Law samahat, haddid li alwaqt hatta la atajawaz alwaqt. Naam, nizungumze pesa ngapi?
Chukua kama robo saa
Baada sasa basi mara sasa. Shukran jazila. Tayib, tumzungumzia mmoja katika maimamu na mmoja katika Ahlul Bait kulingana na tarikh ambayo tumerudia. Baadhi ya vitabu vimeashiria kwamba Imam al-Jazuli ni katika Ahlul Bait na wengine hawakulishiria hilo. Na tukiafasiri maneno al-Habib Ahmad ibn Abi Bakar ibn Abdullah bin Sumayt, udhkur hadith as-salihin wa fadlahum fabidhikrihim tatanazzalu ar-rahmatu, taja habari za watu wema na utaje fadhila zao, fabidhikrihim, kwa kutajwa watu wema, tatanazzalu ar-rahmatu, rehma hushuka. Wadhkur fadailahum, taja fadhila zao, tanal barakatihim, utapata baraka zao. Wa quburahum zurha idha ma matu, na kabri zao zizuru wakati wanapogura au wanapokwenda katika Darul Haq. Kwa hiyo sisi nasi tuko katika hapa, wadhkur fadailahum tanal barakatihim, taja fadhila zao ili upate baraka zao. Na sisi kubwa ambalo kwamba tutalitaraji ni kupata baraka za imamu huyu ambaye amesimama na khidma kubwa, na tutasikia machache katika yaliyofungamana na yeye. Tumerejelea vitabu kadha wa kadha vya tarikh, lakini vitabu vitatu zaidi ndiyo tumevipa kipaumbele, nayo ni Kashfu Dhunun an Asami al-Kutubi wal Funun. Kashfu Dhunun ya muallif Mustafa ibn Abdullah al-Ma'ruf biHaji Khalifa. Huu ni mwandishi ambaye ameandika kitabu hiki, kuandika vitabu vilivyotungwa vya Kiislamu na kuandika fununi zilizoandikwa na waandishi wenyewe. Kwa hiyo katika Kashfu Dhunun mujalladi ya 6 amemzungumzia Haji Khalifa, amemzungumzia al-Imam al-Jazuli ni nani. Amezungumzia hivi: Al-Jazuli Muhammad ibn Sulaimana ibni Abi Bakar. Amemtaja kwamba ni Muhammad ibn Sulaiman, lakini jina la babu yake akataja ni Ibni Abi Bakar, Muhammad ibn Sulaimana ibni Abi Bakar Al-Jazuli. Akaendelea kutaja baadhi ya jawanib, lakini akatuambia kwamba yeye ni Abu Abdullah Al-Sharif Abu Abdullah Al-Hasani Al-Sharif, ni sharifu yeye. Abu Abdullah Al-Hasani, yeye ni katika kizazi cha Imam Al-Hasan ibn Ali bin Abi Talib. Kama tunavyojua Ahlul Bait imma ni Hasaniyun au ni Husainiyun, ni tarehe tuifahamu wengi. Kwa hiyo Imam Al-Jazuli katika Kashfu Dhunun amesema kwamba yeye ni Al-Sharif Al-Hasani. Kwa hiyo yeye ni katika Ahlu Baiti Rasulillah, katika dhuria ya Al-Imam Al-Hasan bin Ali bin Abi Talib. Kaendelea Al-Maliki akataja na madhhabi yake katika fiqhi ilikuwa ni madhhab ya Al-Imam Al-Maliki. As-Sufi, na alikuwa katika rijalu tasawuf. Al-Imam Al-Jazuli kana sufiyan, alikuwa ni katika rijalu tasawuf ambao kwamba nahnu naftakhir bihim, twajifakhiri sisi kwa rijalu tasawuf na kuelewa kwamba tasawuf ni mfumo sahihi ambao hauna illa wala hauna kosa lolote. Kisha hakutaja katika Kashfu Dhunun alizawa mwaka gani al-Imam al-Jazuli. Yeye ameandika tu almutawaffa sanata 870, alikufa mwaka wa 870. Mwaka wa 870 Hijiria ndiyo mwaka alokufa al-Imam Al-Jazuli kulingana na alivyotaja katika kitabu Kashfu Dhunun an Asami al-Kutubi wal Funun. Kaendelea katika Kashfu Dhunun akasema min tasanifihi dalailul khairati wa shawariqul anwar fi dhikri salati ala an-nabiy al-mukhtar. Akakitaja kitabu cha Dalailul Khairat na hakutaja zaidi ya kitabu hicho, na pia hakutaja zaidi ya maelezo haya ambayo tumesikia. Kwa hiyo mtu kama nayo Kashfu Dhunun arudi katika al-Mujallad as-Sadis, atakwenda kupambana na tarikhi ya Imam al-Jazuli imeelezewa kwa sura hii ambayo tumesikia. Vile vile tukienda katika Mu'jamu al-Muallifin. Mu'jamu al-Muallifin ni kitabu kingine ambacho kimetaja ulama na tungo zao, kazi kubwa ambayo wameifanya ulama ulislam, wakaandikwa ulama wasiokuwa na idadi katika Mu'jamu al-Muallifin, na mmoja katika walioandikwa ni al-Imam al-Jazuli. Huyu aliyoandika Mu'jamu al-Muallifin ni al-Muarrikh Umar Ridha Kahala. Katika al-Mujallad al-Thalith amemzungumzia al-Imam al-Jazuli, na vile vile hakuandika mwaka ambao kwamba amezawa, ameandika kwamba alikufa mwaka wa 870 Hijiria na mwaka 1465 Miladia. Ameandika mwaka wa kufa, hakuandika mwaka wa kuzaa. Kwa hiyo Hijiria alikufa mwaka 880 na Miladia mwaka 1365. Ikiwa sasa tuko 2000 na utajua ni miaka mingapi tangu kufa mpaka sasa. Kisha akamtaja jina akasema Muhammad ibn Sulaimana ibni Abdurrahman. Sasa hapa angalia tofauti kitarikhi. Katika Kashfu Dhunun ametuambia ni Muhammad ibn Sulaiman, kisha akasema ibn Abi Bakar. Kwa hiyo wamekubaliana wote kwamba jina lake ni Muhammad ibn Sulaiman, lakini Kashfu Dhunun asema Sulaiman ni kijana cha Abi Bakar, lakini katika Mu'jamul Muallifin asema ni Muhammad ibn Sulaiman, Muhammad ibn Sulaiman ibn Abdurrahman. Na hii si ajabu, saa nyingine hutokea katika mambo ya tarikhi watu wakatofautiana kuthibitisha mwaka wa kuzaliwa, mwaka wa kufa, kwa sababu hakuna wahai kwamba huyu alizaliwa mwaka kadhaa na alikufa mwaka kadhaa. Sasa hutokea tofauti kama hizi, huwa sio maajabu sana katika tarikhi. Tarikhi ni ijtihadi saa nyingine. Kwa hiyo mtu pengine amefuatilia fuatilia, huyu akamfahamisha namna kadhaa, ule akamfahamisha namna kadhaa, huyu akakinai na huyu akaandika kulingana na maelezo ya huyu, na mwingine akaandika pengine kulingana na maelezo ya yule. Saa nyingine hili ndio lasababisha tofauti katika wale muarikhin wanapoandika tarikhi za watu. Kwa hiyo tumeona kwamba yeye ni Muhammad ibn Sulaiman, wamewafikiana jina lake, wamewafikiana jina la baba yake, lakini wametofautiana jina la babu yake. Akaendelea katika Mu'jamul Muallifin akamzungumzia huyu bwana vile vile akasema Al-Hasani Ash-Shadhili, yeye ni katika kizazi cha Al-Imamu Al-Hasani, athibitisha na yeye kwamba Al-Imamu Al-Jazuli alikuwa ni katika ahlu baiti Rasulillah. Al-Hasani Ash-Shadhili, tariqa yake ilikuwa ni tariqatun shadhiliyatun, tariqa shadhiliya ambayo atakazi turuq tuzisome tuzielewe, usiingie tu katika turuq ikawafuata, soma uelewe tariqa hii naifuata misingi yake ni nini, imetegemea nini, na hii naifuata misingi yake ni nini, imetegemea nini. Usome kile kitu mpaka ukinai, ukifuate wa anta muqtani', na fil hali wewe umekinai na umejua yale ambayo kwamba tuzawalu fi tilka tariqa. Na akaendelea katika Mu'jamul Muallifin akamzungumzia huyu bwana akasema wahafidha almudawwanata, alihifadhi kitabu ambacho chaitwa Almudawwana. Mudawwana ni kitabu katika madhhab ya Alimamu Malik na ni kitabu akthar min 5 mujalladat. Almudawwana Wale wenye kusoma madhahib, katika madhhab ya Alimamu Malik iko Almudawwana. Na huyo Alimamu Aljazuli sio kwamba alisoma Almudawwana, alihifadhi Almudawwana. Yeye kana Maliki almadhhab, madhhabi yake ni Alimamu Malik. Sasa hakuwa ni mfuasi tu, aliweza mpaka kuhifadhi kitabu cha madhhab ambacho ni kikubwa kama hicho. Wahafidha almudawwana fi fiqhi Malik wa ghairiha, alihifadhi Mudawwana katika fiqhi ya Imamu Malik wa ghairaha, na isiyokuwa Mudawwana, maana alihifadhi na vitabu vingine. Wahajja waqama bisiyahatin tawila, alhiji na akasimama kwa mizunguko mirefu sana ya dawa na tabligh kwenda sehemu mbalimbali al-Imamu al-Jazuli. Thumma istaqarra bifas, kisha mwisho wake alitulia hapo Fas, na ndio mahala asema watufia fi Afghal, alikufia sehemu ambayo kwamba ilikuwa ni Afghal katika sehemu za Morocco, sehemu za Fasi huko, na mwaka vile vile akataja ule ule ambao kwamba umetajwa katika kitabu cha Kashfu Dhunun. Kitabu kingine ambacho ndio itakuwa cha mwisho, na vitabu nilivyorejea ni vingi, katika vitabu vilivyomzungumzia al-Imamu al-Jazuli ni Al-A'lam. Al-A'lam ni kitabu alichokiandika Khairuddin Az-Zirikli, kitabu cha tarikhi kikubwa sana. Kwa hiyo al-Imamu Az-Zirikli katika Al-A'lam katika mujalladi ya 6, na yeye amemzungumzia al-Imamu al-Jazuli, amemzungumzia namna hii: Muhammad ibn Sulaimana ibni Dauda ibni Bishr. Angalia tofauti sasa yaje ya tatu nyingine. Al-Imam Khairuddin Az-Zirikli katika Al-A'lam amemtaja ni Muhammad ibn Sulaiman kama alivyotajwa katika Kashfu Dhunun, kama alivyotajwa katika Mu'jamul Muallifin. Lakini huyu yule kama ametaja Ibn Abi Bakar na yule mwingine Ibn Abdurrahman, huyu asema ni Muhammad ibn Sulaiman ibn Daud ibn Bishr al-Jazuli. Tayari tofauti nyingine hiyo, lakini kwa bahati nzuri hawa watatu wote wamewafikiana kwamba jina la Imam al-Jazuli ni Muhammad ibn Sulaiman. Sasa yule mwingine Ibn Abi Bakar, huyu mwingine Ibn Abdurrahman, huyu al-Imam az-Zirikli asema Ibn Dauda Ibn Bishri, tofauti kama namna tulielezea. Akamzungumzia al-Imam az-Zirikli imamu huyu na siaha aliyokuwa akifanya na kazi ambayo kwamba ameifanya na vitabu alivyotunga. Akataja hapa wabiha na hapo Fas ambapo ndio mahala mwisho alipoishia mpaka kumaliza umri wake. Alafa kitaba, alitunga kitabu chake hii Dalailul Khairat, kisha atuambia walahu aidan, na vile vile ana kitabu Hizbul Falah, ni katika kitabu cha Imam al-Jazuli, wa Hizbul Jazuli, na ana kitabu kingine Hizbul Jazuli. Kwa hiyo ni mtu onyesha alitafanani katika kuandika. Na al-Imam Az-Zirikli akaendelea katika kumzungumzia al-Imam al-Jazuli kwa urefu sana, lakini bila kuwarefusha, kwa sababu Al-Akh Mahmud ameniambia usizidishe robo saa. Bila kuwarefusha ni kwamba katika aliyoko katika Al-A'lam asema wal Jazuli nisbatun ila jazulata au kazulata bilammi aljim wa fathiha. Aljazul bilammi aljim, na ndio iliyozoeleka al-Imam al-Jazuli, lakini vile vile kuna wengine wanasema al-Imam al-Juzuli, al-Juzuli bilammi aljim wa fathiha, lakini al-fatha ashhar, fataha ndio imetangaza zaidi wengi al-Imam al-Jazuli, lakini tu unapomsikia mwingine siku nyingine akwambia al-Imam al-Juzuli, usije ukaona labda hakumuheshimu, hakumuelewa, amemkosea. La, bilammi aljimi wa fathiha. Hii jazuli hutumika kwa dhumma katika jimu na kwa fataha, pamoja na kwa sisi uzoefu wetu ni aljazuli, lakini pia iko aljuzul bilammi aljim. Alimamu huyu asema katika kitabu Shawariq al-Anwar, Katika vitabu ambavyo kwamba vimeandika tarikhi yake, mata al-Jazuli alikufa Imam al-Jazuli akaacha wafuasi 12,665 wakati huo aliokufa Al-Imam al-Jazuli. Wakati huo aliokufa ilikuwa ashapata idadi ya wafuasi 12,665. Hawa wametajwa katika kitabu Shawariq al-Anwar, kitabu ambacho kwamba kimemzungumzia Al-Imam al-Jazuli. Al-Imam al-Jazuli wengi tunarejelea sema alikufa Fas katika miji ya Morocco, lakini katika kitabu An-Nujumu Az-Zahira, An-Nujumu Az-Zahira vile vile ni kitabu cha kuzungumzia Al-Imam al-Jazuli na Allahu Al-Lami', An-Nujumu Az-Zahira, Allahu Al-Lami' wamesema kwamba Al-Imam al-Jazuli mata bi Makkah, alikufia Makka mwaka wa 863. Kule tumeona 870, lakini vitabu hivyo sema alikufia Makka mwaka wa 863. Waqala musannifu an-Nujum, na aloitunga ile An-Nujumu Az-Zahira asema annahu hadara as-salata alayhi biha, kwamba yeye alihudhuria Makka katika jeneza alosaliwa Imam al-Jazuli. Sasa hii ni tofauti pia nyingine imekuja nao. Huyu athubutisha kumswalia hasa katika jeneza lake ikiwa ni Makka, wengine wasema la, alikufia Fas, ndio mahala alikozikwa. Sasa tofauti kama hizi katika tarikhi saa nyingine wazotokea, huwa ni lazima pia tuzidi kusoma na kuangalia mpaka tupate uhakika zaidi uko wapi. Hii ndio sura fupi. Baada at-titwaf al-kathir, nimezunguka sana katika maraja na vitabu vya tarikhi na tumeona mengi ya Imam al-Jazuli, lakini maqam hainasibiani na kuzungumza zaidi ya haya. Pia ilikuwa tuzungumzie naqd ulama wa Saudia, namna walivyoifanyia naqdi hii Dalailul Khairat. Dalailul Khairat ni kitabu ambacho kimekusanya swala za Mtume kwa siyagh mutaaddida aloziandika Imam al-Jazuli, na kama tulivyosoma katika baadhi ya biati hapa, in anta aktharta as-salata ala alladhi athna alayhi Allahu fil ayati waja'altaha wirdan alayka muhattama lahat alayka dalailul khairati. Mmoja katika ulama asema hivi, in anta aktharta as-salata ala alladhi, ikiwa wewe utakithirisha kumswalia yule ambaye kwamba athna alayhi Allahu fil ayati, Mwenyezi Mungu amemsifu katika aya za Qur'an, ambaye ni mtume wetu Muhammad salawatullahi wa salamuhu alayhi. Ikiwa wewe utamswalia mtume aliyosifiwa ni Mola katika Qur'ani, waja'altaha, na ukafanya kumswalia mtume wirdan alayka muhattama, ni uradi kwako wa lazima kila siku una kiwango fulani cha swala kumswalia mtume. Kama utalifanya hilo kwa sura hiyo, shairi ya kwambia lahat alaika dalailul khairati, zitakudhurikia wewe alama zote za kheri. Na maana dalailul khairati ni alama za kheri. Kwa hiyo alama za kheri wewe zitakuwa hazitokuwa mbali na wewe, zitakudhihirikia. Kitabu kama hiki kuna ulamai wengi waliokifanyia nakdi. Nimalize kwa dakika chache kutaja baadhi ya ulama waliokifanyia nakdi kitabu cha Imam Al-Jazuli. Mwaka jana niko haji, niko msikitini Madina, kuna mmoja katika wale mashekhe wenye kufanya halakati dakhil al-Masjid an-Nabawi, ikawa azungumzia swala za Mtume, muda si muda akaingilia Dalailul Khairat, akaiponda mpaka hakuibakisha. Na wameandika wengi katika Lajnatul Fatwa katika Saudia, wameandika kuiponda Dalailul Khairati, bali wengine dhahabu abad, wamekwenda mbali zaidi kukwambia kitabun kulluha shirkiyat, kitabu hiki chote kimejaa shirki. Subhanallah, kama wewe hukupendezwa ni Dalailul Khairat na kama hukufahamu Dalailul Khairat, lakini ila hadha alhad kwamba kulluha shirkiyat ni shirki tupu. Bali wengine katika fatawa Tulozifuatilia na nakdi za ulama Saudia wameamrisha kichomwe hasa. Amaru bi ihraq dalail alkhairat, baadhi ulama amaru bi ihraq dalail alkhairat, wameamrisha dalail alkhairat ichomwe. Na taban si ajabu hili, kuna watu waliamrisha ihya ulumuddin ichomwe, kuna watu waliamrisha ihya ulumuddin ya Hujjatul Islam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad bin Muhammad al-Ghazali at-Tusi, waliamrisha ichomwe pia. Tayib, unaposoma kitu chochote kikakutia mushkil, wa idha kunta bil madariki ghirran thumma absarta hadhiqan la tumari wa idha lam tara alhilala fasallim liunasin raauhu bil absari. Mwezi kama hukuuona usiwaambie watu hakuna mwezi, kwa sababu mimi sikuuona. Mwezi ule pale, wewe tu una matatizo, wewe tu una matatizo, lakini mwezi ule. Nimekumbuka kisa kimoja cha mwezi kidogo niwatolee, nimalize kilima changu. Siku moja kuna watu walikuwa waangalia mwezi na hamumu yao siku ile ilikuwa ni namna yoyote, kesho waswali Idi tu, hakuna namna. Wakaangalia wakaangalia mpaka wakachoka, mwezi hawakuuona. Basi kuna kijana mmoja akaja kama mwezi ule pale, lakini kule mwenye kuangalia hauoni, lakini vijana wale watu wazimu kwa kesho hamumu ni kuswali Idi, wakamshukuru yule kijana. Sisi hata kama hatukuona, lakini mwezi uko. Vijana hawa wangelikuwa kwa mtume, wangelikuwa masahaba hawa, wakamsifu yule kijana, wakamsifu, wakampandisha yule kijana, wakampa na zawadi. Baada ya kupewa zawadi, muda si muda, kijana akamwambia mwingine ule pale. Mbona mwingine ule? Asema kumbe ukiona mwezi ambao upewa zawadi, basi mwingine ule pale. Ashaonyesha ule hakuna, sasa ambia mwingine ule apate kupewa zawadi. Tayib, kama mwezi hukuona, wa idha lam tara lihilala, kama wewe hukuona mwezi, fasallim liunasin raauhu bil absari, wale walouona kwa macho usiwapinge. Dalailul khairat wewe hukuielewa, walioelewa waulize, na kama umeuliza pia hukukinai, si lazima. Lakini maashara alhadirin, naona nimezungumza sana na haya yataka siku yake mbali. Mambo ya naqdi ya dalailul khairat haya wakati leo hautokundukia, lakini inshallah siku tukipata nafasi tutakuja kufahamisha walifanya nakdi wapi na usawa ni vipi na kwa nini wao walifanya nakdi dalailul khairat. Haya ndio machache niliyowafikiwa. Kama ni ya sawa falillahi alhamd, kama ni ya makosa As-Said Khatabi yuko hapa, Ad-Da'i ila Allah Sheikh Faisal Al-Amudi yuko hapa, watarekebisha lile kosa lolote ambalo kwamba limejitokeza, akiwemo na Maulana Bilal katika majlis kama hii. Mwenyezi Mungu ajaze khairi, wa hum a'lamu minni, watarekebisha popote ambapo kwamba kumetokea kasoro. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.